Wangwana wa Narok, leo mimi nimefika hapa Narok kwa mambo matano ya muhimu sana. Asubuhi ya leo tumefungua soko kule Suswa, tumefungua soko ingine kule Ntulele. Tuko na soko 12 tunajenga hapa Narok kwa biashara ya wana biashara wa Narok, na vile vile kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu ile mazao yao kutoka shambani isiharibike, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata bei ya sawasawa kwa ile mazao yao. Tumekubaliana jameni? Hii mtu ya lori anaweza kuondoka kidogo, ndio wananchi wakuja hapo. Wewe mtu ya lori songa kidogo, songa mbele, ndio wale wananchi wako huko nyuma wakuje hapa karibu. Songesha lori, songesha lori, si ndio? Si namna hiyo? Basi mimi nataka niwaambie watu wa Narok, nilikubaliana na wamama wetu wa mama mboga ya kwamba tutawatengenezea masoko, hawatakuwa wanauza kwa jua ama kwa mvua ama kwa matope ama kwa vumbi, mahali hakuna maji. Sasa ndio tumepanga hizo soko, na sio soko 12 peke yake, soko 250 tayari inajengwa katika taifa letu la Kenya. Narok hoye! Jambo la pili, mimi nimekuja Narok hapa kwa sababu wakati wa uchaguzi tulikubaliana na nyinyi, lazima mambo ya Mau tukamilishe, si ndio jameni? Hii Mau, forest ya Mau imefanyiwa siasa miaka nyingi, si ndio? Na niliwaambia wale walikuwa wanatuambia ya kwamba William Ruto akichaguliwa atajaza watu Mau, mimi nataka niwaaibishe siku ya leo. Tunaelewana? Kwa sababu ilikuwa ni porojo na uongo na utapeli. Mimi nataka niwaambie ya kwamba leo nimekuja hapa na title deed ya Mau Forest ili tukomeshe ile mjadala ya Mau Forest, tukomeshe uhasama, tukomeshe ujanja. Mau Forest sasa tutapatiana title deed kwa niaba ya watu wa Narok, tutapatiana title deed kwa county government ya Narok County. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka nishukuru viongozi wenu. Kwanza tulianza hiyo mradi na Soipan Tuya wakati alikuwa waziri wa mambo ya forest. Alafu ikakuja Bwana Duale, alafu ikakuja mama sasa anaitwa Mulongo. Lakini mimi nashukuru viongozi wote wa Narok kutoka governor, senator, wabunge, MCAs. Sote sisi wote tumekubaliana tukomeshe siasa ya Mau, tukomeshe mjadala wa Mau, tuwe na title deed. Na mimi nimetoa pesa ya serikali ili tu fence ile Mau, tuweke fence ambayo hakuna mtu tena atarudi kule msituni. Tumeelewana jameni? Mimi nikirudi hapa Narok, mimi nitaenda na nyinyi niwaonyeshe saa hizi tumeanza kujenga fence kilomita 100. Hiyo ndio pesa nimepata ya kwanza. Mimi natafuta watu wengine mpaka to fence every inch of Mau Forest, ndio tukamilishe mjadala hiyo na tuhakikishe ya kwamba hiyo Mau Forest ambayo inatusaidia na maji, ndio inatuletea mito, ndio inatuletea mambo ya kusaidia sisi kwa mambo ya environment, mifuko yetu ipate maji, mimea yetu ipate maji. Sasa tumekamilisha mambo ya Mau, hakuna debate tena. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu wakati nilifanya campaign muliniambia mnataka sehemu ya kule shamba ya Kedong, Mkasema pale kuna historia ya Wamasai, ni kweli ama si kweli? Sasa nataka niwaambie, ile mlikuwa mmepatiwa ekari 4,000, mimi nimeongeza ekari 6,000. Sasa mtapata kama watu wa Narok County ekari 10,000 kwa ile mambo ya pale Kedong, na mimi niko tayari kupatiana title deed zenu. Ile mimi nangojea majina nani tutapatia hiyo title deed. Wewe Governor Ntutu, ndugu yangu Mheshimiwa Aramat, seneta wetu, mama wetu wa county, mupangane, mupeleke list kwa Wizara ya Ardhi na Makao. Sisi tuko tayari watu wa Narok wapate haki yao kule Kedong. Tumeelewana jameni? Si tulikubaliana tufanye hiyo kazi? Jambo la tatu, wakati nimekuja hapa kwa mambo ya Economic Forum, watu wa Narok walituambia kwa sababu Narok ni kaunti yenye sifa yake ni utalii, nyinyi mnataka kuwe na airport ambayo itarahisisha usafiri, wale watalii watoke sehemu kote Kenya na duniani, tuwe na airport hapa international ambayo itatuwezesha kukaribisha wageni, kukaribisha watalii, ndio Masai Mara yetu itupatie nafasi ya kuongeza rasilimali na mapato kwa watu wa kaunti ya Narok. Jamani, tulikubaliana hivyo? Leo mimi nimekuja hapa na contractor. Sawa sawa. Na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Mnanielewa? Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. Sasa wewe contractor utajua vile utajipanga. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na mimi nataka nishukuru county government ya Narok. Huyu Mheshimiwa Ole Ntutu, governor wenu, ametoa pesa kiasi hiyo milioni ingine 700 ili tuweze kujenga hapa terminal building, mahali wazungu wakifika wanapokelewa, mahali kutakuwa na vifaa zingine za airport. Na mimi nataka niwaambie watu wa Narok, pongezi county government ya Narok, pongezi Bwana Ole Ntutu, pongezi. Si tulikubaliana namna hiyo watu wa Narok? Tulikubaliana hatukubaliana? Jambo la nne, mliniambia ya kwamba watu wa Narok wengi bado wako wanaishi kwa giza. Stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi Narok. Ni kweli ama si kweli? Kesho, siku ya kesho, mimi nakuja na watu wa Kenya Power na wale wa Ministry of Energy, kwa sababu tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 kuunganisha watu wa Narok manyumba pamoja na manyata 15,000 kwa mambo ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaweka mwangaza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje wa Narok? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la nne ambaye mimi nimekuja hapa ni mambo ya barabara ya hapa Narok. Hapa Narok tuko na barabara zilikwama, tuko na zingine mumetuuliza, si ni kweli? Tayari tumetoa mwaka huu, in the last 2 months tumetoa milioni 700 kulipa wale kandarasi walikuwa wanaendelea ambao walikwama. Kesho mimi naanzisha barabara mbili hapa Narok, na tumeweka zingine kwenye budget ili kufikia mwezi wa 7, 8 nitarudi hapa tena. Ile barabara zote mmetuuliza, kwa mapenzi ya Mungu tunataka tuzijenge kwa manufaa ya wafanyabiashara, kwa manufaa ya wakulima, ili tuhakikishe ya kwamba Narok hii kuna barabara ya kusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa njaa na kuondoa umaskini katika Narok County. Tuendelee namna hiyo ama namna gani, watu wa Narok? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama siendelee?
Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Nyinyi watu wa Narok mliniambia mnataka watoto wenu wasome, si ni kweli? Na mkasema ya kwamba mnataka mambo ya CBC inyoroshwe. Mimi nimefika ofisini nikatengeneza task force, wakatupatia mapendekezo, tumeimplement hiyo mapendekezo. Mimi nimeajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili, na kwa budget ambayo inakuja, hii budget ya mwaka ujao, nimeongeza walimu wengine 20,000. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote bila ya kujali ni anatoka wapi, wako na walimu wa kutosha shuleni, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Tumekubaliana watu wa Narok? Tumekubaliana? Mliniambia vile vile mnauza mali yenu na ng'ombe zenu kulipia gharama ya hospitali, si ni kweli? Watu wengi wanaenda hasara, watu wengi wanaingia kwa umaskini. Mtu akienda hospitali bili inakuja 500,000, milioni 1, milioni 3, anauza ng'ombe, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Kweli ama si kweli? Nikawaambia tutabadilisha mambo ya matibabu Kenya hii, ili matibabu isiwe ni starehe ya matajiri na wale wanaweza. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na shamba asiwe na shamba, awe na kazi asiwe na kazi, because that is what we want, universal health coverage ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok leo kupitia SHA, ile universal health coverage, tumesajili Wakenya milioni 22 tayari. Na wewe kama hujajiandikisha kwa SHA, usilale leo kabla hujajiandikisha kwa SHA, kwa sababu ukijiandikisha hapo kwa SHA, wale wenye uwezo mtalipa kulingana na uwezo wenu, wale hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa ama bila ya kuuza mali yake akaingia kwa umaskini. Tumekubaliana Narok? Narok hoye! Narok hoye! Narok hoye! Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki tena ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nilimtembelea rafiki yangu RailaOdinga, nikamwambia tuunganishe Kenya hii, tuwache uhasama, tuwache ukabila, tuwache migawanyiko, tuwache chuki, tutengeneze serikali ya mapana na marefu, ile inaitwa broad based government, ambayo itashughulika na Wakenya wote bila ubaguzi. Na malengo yetu itakuwa ni vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, tutaweka matibabu hospitalini, tutahakikisha kwamba wananchi watoto wetu wanasoma, na tunapanga ajira kwa vijana wetu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, mnakubali tuunganishe Kenya ama mnasema tutenganishe? Tuungane ama tutengane? Tuungane. Niunganishe Kenya, Wakenya wote wakuje pamoja, ndio tupange maendeleo tukiwa pamoja. Tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki, tuungane. Wale wanasema tuungane, jameni, nione watu wa Narok, nione wale wanasema tuungane. Basi jameni, watu wa Narok, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, hasa wale ambao ni viongozi, nataka niwaeleze wakati huu ni wakati wa maendeleo. Kuna wakati itakuja ya siasa, tutakutana katika kiwanja ya siasa. Tulizeni boli, mambo bado. Ala, si ndio? Si watulize boli ama namna gani? Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba hii nchi haitaendeshwa mbele kwa ukabila ama kwa kueneza chuki ama kwa kupanga migawanyiko. Kenya hii itasonga mbele kwa wale watu wako na mpango, wale watu wako na maono ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kusomesha watoto wetu, ya kukabiliana na mambo ya kukosekana kwa kazi. Na hiyo ndio kazi mimi nimeelekea. Na hao wananchi wa Kenya sio wajinga.
Kuna siku watatufanyia mtihani na watajua nani wa kufanya kazi, nani wa ukabila, nani wa chuki, nani wa migawanyiko. Ni kweli ama si kweli Narok? Tumekubaliana? Narok hoye! Narok hoye! Ala, wacha sasa nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa Narok County.
Enda supa pookin. Your Excellency, President of Kenya, wandugu zangu governors wa kaunti ya Kajiado na Samburu, waheshimiwa MPs ambayo wako hapa, dada yangu Soipan na PSS ambayo wako hapa, na wakaaji wa Narok County, hamjambo? Enda supa. Mening'ito taa doi Ruto nijitoto. Enda supa. Irara supati, nirara serian, nitabautua piikitum enkiwanja. Entodop tenkop nadua. Your Excellency, nikushukuru sana na nikukaribisha hapa kaunti yetu. Tayari umesema maneno ile ambayo tulikuwa tunataka kusema. Kwanza kabisa, Your Excellency, angalia pale. Ukiona pale ni Land Cruisers tunakuanga na karibu 1,000 pale Masai Mara. Na hawa vijana wetu hawakuangi na kasi. Hii uwanja leo vile umejenga, ina maana kwamba wa vijana wetu watakuwa wakibeba wasungu hapa, picking and dropping, na hiyo ni pesa. Your Excellency, jambo la pili, nataka nikushukuru kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo leo tumefanya. Tumefungua soko mbili pale Narok East, tumefungua campus wetu ya KMTC hapa Narok, tumeenda pale kwa Hide and Skin Factory, na leo tuko hapa kwa hii uwanja. Your Excellency, mimi nataka nikuambie ya kwamba sisi kama jamii ya Wamasai na wale wa jamii zote ya Kenya ambayo wako kaunti ya Narok, tumeamua 2027 tunakusupport 100%. Kesipa ina nakagira leisho. Enkuna nji siye ng'usidin, enkuna ng'usidin, enkuna siye ng'usidin. Ele tung'ani taata ishori kura. Nasema tumesema huyu ndiye atapewa kura 2027 ama sio yeye? Ni yeye ama sio yeye? Tumeamua ama tujaamua? Sasa wale wenzetu wanakimbia kimbia kutafuta president hapa Narok County wasikuje kwa sababu wako na mwenyewe. Wako na mwenyewe ama hawako? Your Excellency, utanipea niseme tu maneno moja na Kimasai. Lamaasai lang kietuo duo ene. Kietuo duo ene nidoltata ajo kiata orais. Ore ele rais itodua mbaa sapukin naasita. Nina Kedong Ranch naishoruaki duo nkalusuni 10 aisho irkeek onyokie. Korkasi ilo anaa kendala? Loolo yiok oogira aiteru enkiwanja enteke paa ore kulo barnot oshi lang le Mara netum aaponu aya lashumba tenewueji. Korkasi ilo ana siasa? Ng'asie oleru masome nkiri. Iyo ama doi college nateshetakaki yiok oonkera ang', korkasi ilo ana endala? Paa kainyoo kenya iyieu nitoki ele moruo aisho yiok? Pee kilaki ake amu ormuye sidai olak nyoo? Your Excellency, mimi sina mambo mingi kwa sababu nikiangalia hii watu ni kama wameamua. Mumeamua ama hamjaamua? Mumeamua ama hamjaamua? Your Excellency, ya mwisho, ya mwisho, Your Excellency. Your Excellency, mimi nataka tu nikuombe kitu moja, na ni hii barabara ya kutoka hapa Ololulunga na kupitia Orkireine na kwenda mpaka huko Narosura Maji Moto. Hiyo balami moja ukitupea tutashukuru sana. Tunajua tuko naye kesho, tunaenda Sogoo kuanzisha sub county na pia tunaenda kujenga level 4 hospital. Alafu pia Your Excellency, kuna barabara kubwa utaanzisha hapo ambayo itapiga Sogoo, Melelo, Ololulunga mpaka hapa. Your Excellency, ya mwisho tuko na hii barabara kutoka pale Ngoswani mpaka Naikara mpaka huko Morijo. Waya mado ilo kasi, kenda la norkasi. Your Excellency, ya mwisho nikupee. Na hii ni ya maana sana Your Excellency.
Mimi nataka, Your Excellency, nikuombe kitu moja kwa sababu tayari umenisaidia. Kuna hii mambo ya SHA. Hawa watu kidogo wanani let down. Na wacha leo niwastaki kwa mkubwa. Niwastaki leo kwa mkubwa kwa sababu nimetembea nikiwaambia tujirejiste kwa SHA. SHA ndio itatusaidia ili tuweze kuwalipia watu wetu ambayo wanagonjeka kwa mambo ya hospitali. Amu oshi taata kebaa iltung'anak oota cancer. Kebaa logira aituku ilairakuj. Your Excellency, nakuomba tu kwa mbele ya watu, tafadhalini turejiste kwa hii mambo ya SHA ili tusaidike kwa hizi hospitali. Your Excellency, asante kwa hii hospitali ambayo ya level 4 hospital, teaching and referral. Juzi nikakulilia, tulikuwa tumekwama, umenikamua. Sasa tuko na watu ama jeshi wanatutengenezea, utakuja kufungua pamoja. Mungu awabariki.
Kuna seneta wetu Ledama Olekina.
Emaronolosie pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwanza kabisa, Your Excellency, wacha mimi nikupatie shukrani kubwa sana. Enyewe hii serikali ya marefu na mapana, broad base, ni kitu ambaye imezaa vitu mingi. Ukiona Ledama amesimama hapa, ujue nimeona mbele. Ujue nimeona nini? Mbele. Ya kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameniambia ni wasalimu wote. Hebu mnionyeshe salamu ya Raila. Ya pili, wakati hii tumeamua kitu kimoja. Hii maneno ya ushenzi ya ukabila sisi hatutaki. Mimi naona wale ambaye tulikuwa nao ile mrengo ingine, saa hizi ni kwenda tu kwenda sijui kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hatawahi simama. Hiyo ni upuzi mtupu. Na mimi nawaambia nendo nakulo Masai amwaliki nde entoki nabo. Enewueji newang. Ore kitona tinewueji kipuo aisimaa mali neyauni mali enkop ang. Mee nena airport nayawuaki. Kebaiki ng'ole ropiyiani e county aa ninche ake. Woyie entoning naa matoliki ntae. Ore ena olong, leo ni siku ya maendeleo. Leo ni siku ya kuhakikisha hata sisi tumekaa katika hiyo meza ya kugawa hela za Kenya. Na wakati ile tutafanya hivyo ni wakati tunaona ya kwamba tunachunga mali yetu. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri sana. Nimeona mama yangu hapa Ndulele atakuwa akikaa kwa soko mzuri. Hiyo ni kitu ambaye ukabila ingelete. Wale watu wote wako hapa Narok, mimi nawaambia kitu kimoja. Tulilimana kwa sababu ya Mau Forest. Ndio hii maneno ya Mau Forest imemalizika. Title deed ndio hii, fence ndio hii inawekwa. Nini ingine tunaulizana? Kuna kitu kingine tunaulizana? Wacha niwaambie. Wacha wale wanazunguka zunguka, hata naona Martha Karua anazunguka zunguka, hata hakulete kura 20. Anazunguka zunguka huko. Wacha sisi, Mheshimiwa Rais, nikuombe. Hata hii maneno ya kutuita sisi State House, wacha. Wacha sisi tumngangane na ground. Ama namna gani? Wayore nelotu rais enewueji inakata kitum irbaribarani. Itoning'o? Ashu miyieu lelo? Meyieu? Basi ore naa entoki naomon ntae. Ore nkurai nikiata te Kenya ormaasai naa 1.4 million. Nikitejo kuna kurai ninche kipuo aisimarie mali. Ninche kipuo aitumia. Tinikimbung'a pookin. Itoning'o? Eilepie siasiara pookin entejo kiima ewueji nebo. Entejo broad base. Asante sana.
Mama Rebecca Tonkei ambaye ni mbunge wa kina mama Narok.
Excellency, mimi nataka kukushukuru sana. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya maendeleo. Unajua wakati tulikuwa tunafanya campaign, Your Excellency, hao watu wetu sana sana hawakuwa wanaamini utakuja kufanya hii maneno. Ulipoweka kwa manifesto, wewe peke yako ndio ulikuwa na manifesto, ukasema ya kwamba ukifika utateremusha fertilizer kutoka 7,500 hadi 2,500. Lomaasai kama fertilizer ketadowuo? Eilepie nkaik matodol nkaik orais, nkaik orais, nkaik orais. Your Excellency, jambo la pili, wewe mwenyewe ulisema utaajiri walimu. Kwa mara ya kwanza, Your Excellency, Watu wa Narok County wamepata haki yao, watoto wao wameajiriwa na walimu wamejaa kila mahali kwa sababu ya sheria ambayo uliweka. Your Excellency, jambo la mwisho, mimi nataka kukuomba Kataka la secondary iko hapa na iko karibu na hii mahali, na kuomba Your Excellency hao watoto wapatie bus ili wakati wanakuja airport wasikuje kwa miguu. Your Excellency, mwisho kabisa, wakati wa campaign tulikuwa na vijana wa bodaboda, uliwapea milioni 1. Sasa hivi Your Excellency, mimi nataka kukuomba kwa sababu serikali yako ni ya bottom up, uwapee hawa vijana pesa waweze kuendelesha biashara zao, kwa sababu hawa vijana, Your Excellency, pamoja na akina mama, tafadhali tupee seed ili tuweze kuendelesha biashara. Mungu awabariki sana, mimi nawapenda, asanteni sana.
Ambaye ni
Ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng, ashe oleng. Mheshimiwa Rais, karibu Narok. Hatutakuwa na la kusema kwa sababu umesema zote. Endekirata, endekirata. Endekirata, endekirata. Mheshimiwa Rais, tumekuwa Narok. Nataka kusema Mheshimiwa Rais, hatuna mengi ya kuongea kwa sababu tayari umesema zote. Tumetoka Suswa kuzindua soko ya kina mama. Tumekuja hapa Ndulele kufanya soko ya kina mama. Tumetoka hapa Uasin kufanya tannery. Tuko hapa leo kufanya airport. Kesho tutakuwa Narok West, tutakuwa Kilgoris, tutakuwa Narok South tukizindua maendeleo. Because Your Excellency, you kept the promise. Wakati ulikuwa wananchi walikupatia kibarua, you promised to do exactly that. Na tunataka kusema asanti, sisi ndio tumebakiwa kulipa deni. Lomaasai etalaa ninye orais esile enye. Etaasa apa pookin natiaka yiok kees. Emikiyaku lootoyio ormujie. Amatalakie sidain sidain. Tenelotu enkolong engelare, amatadamu sininye. Eme nejia? Mailepie siyie enkaik William Ruto aisho kura, mailepie, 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 mailepie. Endelea kuna ngana arololo kole siero otaldereki onyana kele.
Ai Ole Ntutu, mbunge wetu,
Kusema asanti sana kutembelea kaunti ya Narok. Mimi niko na jambo mbili tu peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ile barabara kutoka Lulunga kwenda Uasin Ngiro, kwenda Loita, kwenda Narosura, asante kwa kubali kutengenezea sisi. Mpigie rais makofi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna wakulima walikuwa bado wako kwa CRB na FC ulikuwa umeambia watae kwa CRB. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tunaomba utuondolee hao wakulima kwa CRB. Maneno ya pili, asante kuja wa Narok South kufungua hiyo Tannery Leather Factory. Mheshimiwa, maneno la mwisho kabisa, pale Uasin Ngiro mahali tulikuwa huko, kulikuwa na shule umeanzisha ukiwa deputy president, ukatupatia 5 million. Saa hiyo shule tuko na watoto 430 walikuwa wanataka kukuimbia pale na wanaomba tafadhali usaidie na basi, usaidie na basi. Ya mwisho, Lomaasai, kanyoo taata edu aasaki yiok ele payian? Kanyoo edu aasaki yiok? Emailepie nkaik aitodol Enkai ajo eking'or taata kura. Eilepie nkaik. Kayieu ake naliki ntae ajoki enyoito matang'or ele payian. Ashe na karibu.
Waziri wetu Soipan Tuya. Haya, ngojea kwanza, kuna Sankok ako area.
Your Excellency the President Naroro Nguk mwenyewe. Your Excellency Governor wetu the King of Development. Tunasema asante kwa sababu ya soko. Tunasema asante kwa sababu ya kiwanja ya ndege. Tunasema asante kwa sababu ya Mau Forest. Tunasema asante kwa Tannery. Tunakushukuru sana Your Excellency, na sisi ni watu wako kikamilifu. Asante kwa kuleta RailaOdinga kwa broad-based government. Let us deepen, widen and tighten our broad-based government. Asante sana na Mungu awabariki. Lomaasai.
Elepiarinkan kura Narok Nkuk, Narok Nkuk, Narok Nkuk, Narok Nkuk, Narok Nkuk.
Muite waziri, na mimi wacha niseme shukurani zangu kwa Waziri Soipan Tuya, ndiye alianzisha hiyo mambo ya titling ya ile Mau, ndio tukamilishe na kutukomeshe mjadala wa Mau.
Wakazi wa Narok, Bwana asifiwe. Meisisi Olaitoriani. Enda supa pookin. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wafanyikazi wako wa National Government, nataka kusema shukrani kwa siku ya leo, na kwanza kuwatambua kuna PS Ololtua ambaye anasimamia mambo ya tourism, atawave mali yako. Kuna PS kadhaa, PS Nixon Korir ambaye ndiye ametubebea title ya Mau, ameshikilia hapo. PS Raymond Omolo ambaye anatusimamia mambo ya usalama. PS wetu wa hapa Narok County Korir ambaye anasimamia mambo ya maji. Na kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru na kuwashukuru hawa wananchi kwa sababu ya support yao kwako na support yao kwangu. Mimi uliniteua nikusaidie kazi kule Nairobi. Na kitu cha muhimu ni kwamba tumepata rais ambaye anatupatia sikio mambo ya maendeleo ya wananchi. The reason we are here today is because you are a listening president na unasikiza priorities za maendeleo ya wananchi, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lomaasai kinotito serikali naisho yiok enkiok. Ore mbaa kumok nikitaarara naa peiterunye Kenya, taata egirai aidipaki yiok amu ekiata serikali naisho yiok inyoo? Emikijo ashe, matejo ashe, maibung'a naa serikali nikimbung' orais. Metamayiana ntae Enkai. Ashe.
Wacha nimuite mjumbe wetu wa sehemu hii ya Narok North, Mama Mheshimiwa Pareyo. Salimie.
Basi Mheshimiwa Rais, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha Narok North. Karibu sana Narok North. Maikaribisha Rais Narok North. Antudumunge. Hawa watu wamekuja kutoka mbali, na kwa sababu uko na haraka, mimi ni kukushukuru. Ulitualika kwako, yale ulisema tulishukuru, na bado tunasikia umetuongeza. Kwa sababu ya haraka, hii sehemu naona wananchi na kina mama, kwa sababu hawaonekani hapa, hatuna maji. Maji ya kunywa waliniambia, kwa sababu niliwaambia watapata nafasi hapa, hakuna borehole, hakuna mto. Ningependa kukuomba kwa unyenyekevu hawa wananchi wa hapa wapate maji, kwa sababu nimesikia stima umezungumzia. Hawa mama hawalimi, wanafuga ng'ombe. Hawa wamama wanategemea matiti ya ng'ombe, maziwa. Hawa wamama mwenye ananunua maziwa ananunua vile anataka. Na kuomba leo Mheshimiwa Rais, coolants tukipata hata mbili tatu hapa na stima nimesikia utalete, tutakuwa tukiuza maziwa kwa ile bei tunataka. Maneno ya kura hatutazungumza. Kura ni yako, kura ni yake, kura ni yako. Huwezi kuwa unatuletea title hapa alafu turudi tuseme hivi, kura ni yako, na nilikuambia na nilikuahidi. Umeleta title yetu, na hiyo ndio ilikuwa kikwazo, Osotua imetoka. Kiwanja ndege hapa leo umetuletea Masai Mara ingine. Hii kiwanja itakuwa Masai Mara ingine. Watoto wetu vijana watafaidika. Hapa sisi tuko na shida kidogo ya sub counties yetu, kuna zile ambayo hazijakuwa operationalized. Na kuomba utusaidie. Kwa hiyo machache mimi nasema asanti. Furaha yangu leo nitalala vizuri, na bado utapata shukurani yangu hapa hapa tu, na kuomba dakika moja nikuambie asanti hapa tu kwa sababu ya kukanyanga hapa. Asanti sana.
Sasa wewe Mama Pareyo.
Nitakujengea borehole mbili, utaniambia mahali gani unataka borehole mbili. Si kuna ile ingine tulimaliza, sasa hii mbili nitapanga tena. Alafu umeniuliza mambo ya coolers. Tumemaliza procurement, tumekubaliana mpaka na county government. Coolers 15 zinakuja ya Narok County. Tutajipanga vile itawekwa na inakuja mwezi ujao. Mwezi wa 6 zitakuwa hapa, na watu wangu walitoka ofisini wamekuja kutafuta mahali ya kuziweka, mtakubaliana na wao. Wacha nichukue nafasi hii jameni, niite Johana Ng'eno. Anaitwa jina ingine saa zingine Ole Kisiara.
Mheshimiwa Rais, sikutaka kuongea kwingine kote, nilitaka kuongea hapa. Na sababu Mheshimiwa Rais ni kwa muda mrefu mandege zimekuwa zikitoka Nairobi zinaenda Mara. Hawa vijana wetu wamekuwa wakingojea tu kwa hoteli wapeleke wazungu kwa kiwanja. Leo wakati umefungua hii kiwanja, najua Mheshimiwa Rais, in the next one year tutafunga huko Mara ndege isiland tena, ziland hapa ndio vijana wetu wapate nafasi ya kuteremsha wazungu huko. Pia Mheshimiwa Rais, ndio watu ya hapa pia wapate nafasi ya kujenga mahoteli, ndio pesa isunguke hapa Narok. Otherwise tuko nyuma yako kama Narok mwaka huu tuko ndani kabisa, ama namna gani? Olomasai muko ndani. Asante sana.
Na poleni kwamba MCA wa area hii alituacha, nasema pole sana. Kwa niaba ya wa MCAs wote tuko na majority leader hapa, atusalimie dakika moja.
Your Excellency, President wetu wa Kenya na viongozi wengine, wananchi, lole enda supa, enda supa, ondo mona, enda supa. Kore enkai Ruto, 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 Ruto. Your Excellency, mimi nasema jambo mbili tu. La kwanza, Your Excellency, tunasema asante kwa kufika Narok kwa niaba ya MCAs wote. Kwa MCAs wote tunasema asante. La pili, Your Excellency. La pili, Your Excellency, tunasema ya kwamba kwa sababu umelete a multi-billion project hapa Narok, tunaomba kazi kwa vijana hapa. Your Excellency, kuna vijana wengi ambao hawana kazi. Tunaomba Your Excellency, hapa hii kiwanja ikifunguliwa, Your Excellency, tunaomba vijana 50 waajiriwe hapa kwa hii airport. Your Excellency, la mwisho, kuna barabara ambaye inaanza pale junction ya Lulunga, vijana wote wa Narok waajiriwe, ama namna gani? Your Excellency, kuna barabara ambayo inaanza kutoka junction. Mimi naomba hiyo ni ward yangu, naomba hiyo barabara ianze hapo iteremke kuja. Asante sana.
Kajiado.
Olopurko erorokaki entasupa. Your Excellency, wacha nikupongeze kwa kazi mzuri sana ambaye tumeona, ambaye serikali yako imefanya wakisaidiana na kaunti yetu ya Narok. Tumefurahia maendeleo hayo na tunajua italeta afueni kubwa sana kwa wananchi. Wapendwa watu wa Narok, tumekuja kama ndugu zenu kutoka Kajiado, kutoka Samburu, kutoka sehemu tofauti ili kuja kusimama na mwenzetu Ntutu kuwaeleza kwamba kama jamii ya Maa, juzi tukiwa na wazee wetu na mzee Lenjo yuko hapa, tulisema tutasimama na Rais William Ruto. Tulikuja kuwaombeni, tumekuja kuwaombeni kwa heshima, mtushike mkono ili kama viongozi tusikue waongo. Nataka kuwaomba kwa heshima kubwa, jamani, tusimame na Mheshimiwa Rais. Mnionyeshe mikono kamba hiyo uamuzi ya viongozi mnasimama nayo na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hiyo ahadi tumeweka tutatimiza, na ndio tumekuja hapa na ndugu zetu wanatusikia, watu wetu wanatusikia.
Na tunakushukuru kwa hii maendeleo, lakini niseme uko na deni ya Kajiado, uko na deni ya Samburu, tunakusubiri. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Joseph. Wa kutoka Samburu.
Ni Kiswahili tungai maroro nkutuk ang. Niliki naa adake ele payian natejo, Your Excellency, nimeomba za Masai tu. Wao utaambiwa baadaye. Enta supa lewa. Kating'ida oleng. Naa kore ntoki naiting'ida. Bandele. Kore ntoki naiting'ida oleng. Menere dei tanaaku kolo lmaasani airita nkiteng enye neitamu nkujit kore poolotu nkang nelep nemat kule menere inia. Paa ena park naashakaki ng'ole ntae areu ngarrin pookin layiok ake lolmaasai mara kekitok Nkai. Oo teneidip oltung'ani airport metaa ntae aitodokini lmusungu tene niaya. Lapayian itaa nkiteng nanang. Ketejo kaning ejo 30% ake taa ilepito tena Mara. Kore tenkai tenkaraki ele payian oji Ruto iponu alep 100% ontooshoki Ruto nkaik. Kore kitii yiok Sambur, kore peitaasi ntae neng'ida yiok ltauja oleng. Apa otumi presidenti tene. Ikinyor yiok Lmaasai. Lakini mayiolo tenaa inyorrinyor ntae yiok, ntae oyiolo. Ikinyor taa yiok ntae Sambur. Kore mpari naisho duo ele payian aimaka ajo keishori Amboseli natooruaki yiok talaa akui nenyai sherehe te Sambur. Itama ntae tene. Paa ng'ae aitayia ina logasi. Eita apa keji meitamana isudai lopir lenyenye. Leng'ae ilo lopir lorito tena Mara. Amu meetae apake presidenti paa kaji apake etii ntutu likae menye peeta ishori Amboseli. Kaji apake etii nchopiri peeta ishori Amboseli. Ikining'itoto? Amu urie taata naitorro nkutuk amu kepaasha yiok nkutukie pesau naa kidany yiok Sambur lomon naa etata ntae nkanyi. Oo kedong eitapeyai ng'ae etishukua kedong mara ele payian lolkalenjin. Lapayian oruko naa dii amu lele oshi mara tang'ondoi. Oo taata Mau eitapanyayieki siasani nomutieki tenakop. Paa mara Mau ena nashukokina yiok county council, mara county council, county government te Narok. Lapayian nyo supa ntawuai, nyo narep nkop. Ketejo Lmaasani meishoori ntokitin aja? Nkop onyo? Paa maa lele oshukokita yiok nkop aji nko? Kaliki ntae historia Samburu. Kore apa itegeluni ele payian keeri nkishu ang nadanyuni lasho amu somusomu te media metaa keperi te Laikipia. Kore peeji etegeluaki ele lee meetae nkiteng ang natadong'uaki lashe. Ing'orng'or yiok Lmaasai tenaa ming'orng'or. Ing'orng'or yiok Lmaasai tenaa ming'orng'or. Ing'orng'or yiok Lmaasai tenaa ming'orng'or. Amu king'or yiok ntae tenkop nikitii. Kore naa ning'oririe yiok entishukoki ele payian kura pemeigili aitai nkishu ang lashau toonkoshuak nemeigili apejoo nkang'itie ang. Ina toki kitoomonutua kira Sambur kira lashe linchi kore Lmaasani otudung'o yiok sedi nikiyang'oki Amboseli. Kore Lmaasani otudung'o yiok sedi nikiyang'oki Ekedong. Kore Lmaasani otudung'o yiok sedi nikiyang'oki Mau. Kore saidi ng'oki nikiya tenilotu ayiaya likae tung'ani amu kaning ijo aitamanarita ele kiti Kisii tene otumuta apa nkishu ang iyiolo ajo ng'ae ejito tenaa miyiolo. Ng'ae apa ong'orito nkishu ang. Kore ilo peidach Samburu kero nkishu a Sambur tung'ai iltung'anak naa kemiru. Ontoboitare Enkai ashe oleng.
Hawa wengine wote tuko na Chief Whip wa serikali ya Kenya kule bunge. Niko hapa na Aramat, mpigeni makofi Aramat jameni. Niko na Kuntai Ole Tunai ambaye alikuwa gavana wetu. Tuko na hapo bwana, tuko na mama Lea Sangaire kutoka Kajiado. Wacha huyo Osoro atusalimie. Osoro, sema jambo.
Hebu tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Unajua nimesikia gavana amezungumza hapa, sikusikia kitu. Kwa nashindwa kama anazungumza ama alikuwa anatafuna mahindi. Alikuwa anazungumza? Haya, mimi nilisikia tu Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Hiyo ndiyo alisema. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu ya hii uwanja. Ile kitu mimi ninaomba contractor wa hii sehemu, kabla hatujafika maneno ya kazi, kazi ikiisha, tuanzie saa hii. Contractor akiweka watu hapa, asilete watu kutoka nje, wakuwe watu wa hapa peke yao. Iko sawa, iko sawa. Kwa sababu kuna contractor wanapenda kuleta watu wao mbali, hata kazi ya kusukuma wheelbarrow analeta mtu yao, anaacha mtu ya hapa. Wacha watu wa hapa wapate kazi, na ikiisha watu waendelee kufanya kazi, watu wa sehemu hii. Ya pili, Your Excellency, sasa hii kazi ikiisha yote, hii story yote tunasikia kutoka kila mahali. Unasikia story kwa watu saba. Watu wako na uchungu, wengine uchungu Your Excellency si yako, wengine usiwalaumu.
Ule mama mwingine ako na uchungu na Kibaki, na Kibaki alikufa kitambo, sasa sijui anakuwa na uchungu na yeye kwa nini. Huyu mwingine ako na uchungu kutoka 2013 alishindwa, sasa ako na uchungu. Huyu mwingine ako na uchungu baada ya kuletea watu mbolea ya mawe, ako na uchungu kutoka huko, na tangu aende hatujapata mbolea ya mawe. Mwingine ako na uchungu kwa sababu huko kwao sijui Trans Nzoia hajawahi chaguliwa kitu. Mwingine pia ako na uchungu kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza tamu yake na yeye wakaenda pamoja. Sasa hiyo uchungu yote, Your Excellency, si yako. Wewe endelea kazi yako. Wakisema must go, tunasema must go on. Wakisema must go, tunasema KBB. Tukisema KBB tunasema 10 bila break. KBB! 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 Asante sana.
Niko hapa na Principal Secretary wa Wizara ya Ardhi, amekuja na hiyo title in public, mahali ya wazi, wananchi wakiwa mashahidi. Mimi natoa title sasa ya msitu wa Mau, ekari 250,000. Hakuna hata inch moja tena itakatwa na mtu yeyote. Sasa ni kuweka fence na tufunge mjadala ya maneno ya msitu wa Mau. Wale wanatafuta siasa watafute mambo ingine ya kutumia kwa siasa, watafute sera ingine. Mambo ya Mau sisi wote tumesema tunafunga chapter hiyo. Namna hiyo, watu wa Narok,